Sasa sikilizeni niwaambie, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni rais anayewapenda Watanzania wote bila kubagua. Na nyinyi mnajua zaidi. Wamachinga mnajua, wajasiriamali mnajua, madereva mnajua. Na serikali yake imefanya mambo makubwa, mambo ambayo hayajawahi kufanyikwa na awamu yoyote tangu tunapata uhuru. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tangu tunapata uhuru mwaka 61 mpaka leo, mnaringa hapa, mmesimama hapa. Nchi yetu ilikuwa haijawahi kuingia kwenye uchumi wa kati, ila leo mpo kwenye uchumi wa kati. Na hiyo kazi ni kazi ya serikali ya awamu ya tano anayoongoza Dr. Magufuli. Lakini tangu tunapata uhuru tumeshuhudia mapinduzi makubwa ya kiuchumi katika miaka 5 ya Dr. Magufuli. Miradi mikubwa ya kimkakati inatekelezwa na uchumi unakuwa kwa kasi kubwa. Niwakumbushe, serikali inajenga reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, reli ambayo inagharimu zaidi ya trilioni 7.2. Kukamilika kwa reli ile kwanza kunasaidia kukuza uchumi wa nchi yetu, na fedha ambayo itapatikana italeta maendeleo katika mikoa yote ya Tanzania, kwa sababu serikali inahudumia mikoa yote ya nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, bado tumeona serikali inatekeleza miradi mikubwa ya kimkakati. Kwanza kuna mradi wa umeme unaojengwa bonde la Mto Rufiji, mradi ambao unagharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500, mradi ambao utakwenda kuzalisha umeme megawati 2115. Na mradi ule unapokamilika, faida yake kubwa ni kwamba gharama za umeme zinaenda kushuka kwa wananchi wa Tanzania. Lakini hayo ni maono ya rais wetu mpendwa Dr. Magufuli. Na gharama za umeme zinaposhuka, fedha inayobaki mtafanyia mambo mengine. Lakini uchumi wa viwanda utaimarika, kwa sababu ili uwe na viwanda lazima uwe na umeme wa kutosha, si ndio? Umeme ule utakwenda kusukuma viwanda hivyo. Lakini kina mama ni mashahidi mlioko hapa. Zamani mlikuwa mnajifungulia chini, mlikuwa mnajifungulia nyumbani na mnajifungulia kwa shida na watoto wanafariki. Lakini leo serikali imeshajenga vituo vya afya 352 nchi nzima, na kila kituo kinapewa milioni 400 mpaka milioni 500. Lakini hospitali imeweza kujenga, serikali imejenga hospitali za wilaya takribani 70, na hapa Arusha nyingine inajengwa, nimeitembelea wiki iliyopita. Kila hospitali inapewa bilioni 1 na milioni 500. Fedha nyingi serikali inatekeleza. Ila wananchi wa Arusha, kuna mradi wa maji mmepewa na serikali, mradi wa bilioni 520. Mradi ule utakapokamilika, maana yake kero ya maji jiji la Arusha haipo, na mradi umeshafika asilimia 90. Kwa nini msiipongeze serikali? Hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani serikali yetu ipo kazini na chapa kazi kwa ajili ya maendeleo yetu. Lakini wazazi mlioko hapa wote ni mashahidi. Serikali inatenga bilioni 23 kila mwezi kuhakikisha watoto wanasoma elimu bure darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Miaka ya nyuma hilo jambo lilikuwa halipo. Alipoingia Dr. Magufuli elimu bure inatolewa. Wangapi hapa wanampenda Dr. Magufuli? Wanyoshe mkono juu namna hii, ambao wanampenda Rais Magufuli. Dr. Magufuli oye!